Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2024. Somo letu linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 19 hadi 21. Katika somo hili tunasikia mazingira ambapo Elisha anaitwa. Elisha anaitwa na kuwa mfuasi wa Eliya. Katika Agano la Kale manabii wote waliitwa na kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hakuna nabii ambaye alijitwalia mamlaka, na kuanzia nabii wa kwanza ambaye ni Musa aliitwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anavyomuita nabii anampa kazi ya kwenda kufanya. Kwa hivyo hakuna nabii ambaye alijitwalia mamlaka peke yake. Hakuna nabii aliyejiita akajitwalia mamlaka ya kuwa nabii pasipo kuitwa na Mwenyezi Mungu. Nabii Elisha vile kama walivyokuwa manabii wengine anaitwa na Mungu. Na ishara inayoonyesha kwamba ameitwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba Eliya anatumwa kwenda kuonyesha ishara hiyo kwamba huyu amechaguliwa na kuitwa na Mungu. Na moja kati ya ishara ilikuwa ni kumvika joho. Eliya anatoa joho lake na kumvika Elisha. Hiyo ilikuwa ni ishara ya mabadilishano ya mamlaka. Eliya alipata mamlaka hayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hivi anavyomvika joho Elisha anampa naye mamlaka yale yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu ya kuendeleza kazi ya unabii. Na kazi ya nabii ilikuwa ni kutangaza juu ya Mungu wa Israeli. Ni kipindi ambacho kulikuwa na wimbi kubwa la manabii wa uongo ambayo walitangaza ibada kwa manabii, kwa Mungu asiye Mungu wa Israeli, na hivi manabii wakafanya kazi kubwa ya kuwarudisha taifa la Israeli katika kumjua na kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Katika kuitwa kwake nabii Elisha, tunaambiwa anaitwa akiwa katika kazi yake ya kuchunga. Anaitwa akiwa katika kazi yake ya kuchunga. Na mara baada ya kuitwa anaacha kazi ile na kumfata na kuanza moja kwa moja kazi ya kuwa nabii. Lakini anachoma zile anachinja zile ng'ombe alizokuwa anachunga, lakini pia anazichoma vile vitendea kazi vyote alivyokuwa anavitumia katika kazi yake ya kuchunga. Zile nira zote anazikatakata na kuzichoma moto. Hii ni ishara kwamba anapoitwa anaacha yale yote aliyokuwa anatenda mwanzoni, anaacha kazi yake aliyokuwa anatenda mwanzoni, anaacha mazoea aliyokuwa nayo mwanzoni, na hapo anaanza kazi mpya ambayo Mwenyezi Mungu amempatia. Ndugu zangu, sisi kila mmoja wetu ameitwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Kila mmoja ameitwa kwa ajili ya wito maalum katika kujenga mwili wa Kristo, yaani kanisa. Kila mmoja anapoitwa anapewa mamlaka. Sisi kwa ubatizo tumepewa mamlaka ya kuwa manabii, ya kuwa wafalme na kuwa makuhani. Kuwa manabii tuna majukumu ya kukemea, kuonya na kufundisha wakati ufaao na wakati unaofaa, kama Mtume Paulo anavyotuambia. Lakini kuwa wafalme, kila mmoja amepewa nguvu ya kuwa kiongozi, kuongoza taifa la Mungu kwenda kwenye uzima wa milele. Lakini kwa kuwa makuhani, kila mmoja anaalikwa kutoa sadaka, vile kama Mwenyezi Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo alivyotoa sadaka kwa ajili yetu, tunaalikwa kila mmoja kujitoa sadaka maisha yake kwa ajili ya kuleta uzima na uhai kwa wengine. Kwa hivyo ndugu zangu, mamlaka haya ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, tunapaswa kila mmoja kuyatumia katika kufundisha na kusisitiza umuhimu wa kufuata amri za Mungu, katika kufundisha neno la Mungu. Lakini pia Nabii Elisha anavyoitwa anaacha zile kazi zake za zamani alizokuwa anatenda. Sisi kila mmoja anavyoitwa na Mwenyezi Mungu kwa ubatizo, tunapaswa kuacha yale maisha yetu ya zamani. Tunapaswa kuacha yale mazoea ya kale na kuanza maisha mengine mapya. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunaonyesha kwamba tumeanza mwanzo mpya katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ndio sababu tunaambiwa tunakiri imani katika ubatizo kwamba tumemkataa shetani, tumemkataa na mambo yake yote, tumeyakataa na fahari zake zote, tunazikataa. Maana yake tunakuwa tayari kuanza maisha mapya kama wafuasi hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mmoja ajiulize katika wito wangu mara baada ya Mwenyezi Mungu kuniita kwanza kwa ubatizo, lakini kwa sakramenti nyingine ambazo nimezipokea, nimekuwa mwaminifu kiasi gani katika kuacha yale ya zamani, kuacha ule utu wangu wa kale na kuanza maisha mengine mapya. Nimekuwa mwaminifu kiasi gani kuitika wito wa Mungu na kuutenda huo tu na kuacha yale makandokando ya zamani ambayo pengine yatanifanya nishindwe kutenda vema Utumishi wangu katika wito Mwenyezi Mungu alionijalia. Mwenyezi Mungu atupe neema siku ya leo, kila mmoja awe tayari kuanza maisha mapya kila mara anapoisikia sauti ya Mungu ikimuita katika kutenda kazi shambani mwake. Haijalishi unamtumikia Mungu katika nafasi gani, kila mmoja kwa nafasi aliyopo ana wajibu wa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa uaminifu, kwa sababu kila mbatizwa anakuwa ni misionari katika kutangaza Injili ya Mungu, katika kumshuhudia Kristo mfufuka. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.